Idadi ya mauzo katika soko la hisa imeshuka kutoka bilioni 106 wiki iliyopita hadi bilioni 2.1 wiki hii, ikiwa ni idadi ya hisa ambazo zimenunuliwa na kuuzwa katika soko ikishuka kutoka milioni 8 wiki iliyopita hadi milioni 1.4 wiki hii. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, meneja miradi masoko na biashara wa soko la hisa Patrick Mususa amezitaja kampuni tatu ambazo zinaongoza kwa mauzo ni CRDB kwa asilimia 90, TBL kwa asilimia 5 na TCC kwa asilimia 1.1, huku idadi ya mtaji wa soko ikishuka kutoka trilioni 22.5 wiki iliyopita hadi trilioni 22.2 wiki hii.
Pia kampuni tatu ambazo zinaongoza katika soko kwa hisa zake kununuliwa na kuuzwa ni pamoja na CRDB Bank, TBL na TCC. Ukiangalia CRDB inaongoza kwa asilimia 90, TBL kwa asilimia 5.8 na TCC kwa asilimia 1.17. Idadi ya mtaji katika soko nayo imepungua kwa wastani kutoka trilioni 22.5 hadi trilioni 22.2. Na idadi ya mtaji wa makampuni ya ndani nayo imeshuka kwa kiwango kidogo tu kutoka trilioni 9.8 hadi trilioni 9.7.
Ameongeza kwa kusema kuwa viashiria vya soko vimeshuka na hii inatokana na mabadiliko ya bei kwenye makampuni mbalimbali.
Hiki kiashiria kimeshuka kwa point 34, kikiwa kimechangiwa kwa kiasi kikubwa na punguzo la bei kwenye kaunta ya CRDB na NMB. Ukiangalia kiashiria cha sekta ya viwanda, hiki kiashiria nacho kimeshuka kwa point 9 kikiwa kimechangiwa na punguzo la bei kwenye kaunta ya TBL na Twiga Cement. Ukiangalia kiashiria cha huduma za kibiashara, hiki kiashiria nacho kimeshuka kikiwa kimechangiwa na punguzo la bei kwenye kaunta ya Swissport. Kwa ujumla kiashiria cha soko kimeshuka kwa wastani wa point 16. Ingawa tunavyoona kwa ujumla soko limeendelea kujirekebisha kwa kiwango cha au kwa idadi ya mauzo kutokana na wiki iliyopita, tukiona kwamba ingawa idadi ya mauzo imepungua kwa zaidi ya asilimia 98, tukiangalia wiki iliyopita tuliona kwamba ni kwa kiwango kikubwa serikali ilikuwa imekuja kuleta hisa zake kwenye soko kuuza kwa kuvuna mtaji wake.
Hata hivyo, Mususa amesema soko la hisa limeendelea kupata mwamko mzuri kutoka kwa wawekezaji kupitia huduma ya wekeza kwa njia ya simu.
Kwa upande mwingine tumeendelea kupata mwamko mzuri tu kwenye huduma ya kununua na kuuza hisa kwa njia ya simu. Huduma hii inapatikana kwa kupiga namba nyota 150 nyota 36 alama ya reli na inaitwa DSE Mobile Trading. Na inamruhusu mwekezaji kuweza kujiunga na soko la hisa na kuweza kununua na kuuza hisa zake kwa kupitia mtandao wa simu. Tunaendelea kuwakaribisha Tanzania na tumepata wawekezaji wapya 600 wiki iliyopita. Idadi hii imeendelea kuongezeka. Tuna zaidi ya wawekezaji 700 ambao wanaendelea kutumia mtandao wa simu kununua na kuuza hisa kila siku.
Kutoka Dar es Salaam, Anthony Komba, Global TV.